Hatua inayotuleta hapa katika kuhitimisha mafanikio ya mradi wetu wa jamii stahimilivu ambao hapo awali ulijulikana kama mradi wa usimamizi endelevu wa mali asili ambao unafadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la watu wa Marekani, yani USAID. Kwa niaba ya Shirika la Maendeleo ya Kimataifa, ndugu mgeni rasmi la watu wa Marekani, ninaomba upokee salamu za dhati kutoka kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania, Bwana Michael Battle, pamoja na mkurugenzi mkazi wa USAID Tanzania, Bwana Craig Hart. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ndugu mgeni rasmi, kwa ushirikiano wetu tumetengeneza mifumo imara na maendeleo endelevu hapa katika mkoa wa Rukwa. Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejenga ushirikiano ambao unategemea maono ya pamoja, ahadi ya kuboresha maisha ya watu, si tu kwa kutekeleza miradi kwa ajili ya kuleta mafanikio ya miradi, lakini kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya mafanikio ambayo tunajivunia leo ni mradi kuwezesha utoaji wa hati miliki za kimila za umiliki wa ardhi, yani Customary Certificates of Rights of Occupancy, CCROs. Juhudi hizi ambazo ziliitwa jina la utani huko uwandani kama CCROs kwa ndoa zenye furaha zimebadilisha maisha ya familia nyingi, hasa kwa wanawake, kwa kuwahakikishia haki ya kumiliki ardhi. Ni dhahiri ya kwamba jamii zinapowezeshwa, matumaini yanarejea na familia zinaimarika na maendeleo yanaonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia jamii imewezeshwa kupiga hatua muhimu katika usimamizi endelevu wa maliasili kupitia programu kama vile mipango ya matumizi ya ardhi vijijini na upandaji miti. Tumeboresha usimamizi wa zaidi ya hekta 128,000 za ardhi. Hii kwetu sio tu namba, ila ni hatua kuelekea kesho iliyo bora, yaani ahadi kulinda maliasili za Tanzania kwa maisha ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Marekani inajivunia fursa ya kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na serikali ya Tanzania katika kujenga uwezo wa serikali katika ngazi zote zilizohusiana na mradi huu. Mradi uliwekeza katika mafunzo yaliyoimarisha utendaji wa watumishi na watendaji wa serikali za mitaa katika eneo la mradi. Watumishi hawa walipewa ujuzi uliohitajika ili kusimamia miradi kwa ufanisi zaidi na kutoa huduma muhimu kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendeleza juhudi za kudumisha ushirikiano, matokeo ya mradi, lakini pia kusaidia shughuli zinazohusu kutunza na kuchakata taarifa za ardhi katika eneo la mradi na hata katika maeneo mapya. Leo hii kama ulivyoshuhudia, tumekabidhi kompyuta 2 na seva kwa halmashauri zetu za wilaya ya Sumbawanga na Nkasi ili waweze kuendelea na shughuli hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho ninapenda kusisitiza kwamba tusisahau mabadiliko chanya ambayo juhudi zetu za pamoja zimeleta katika maisha ya watu na kwa wilaya hizi za Nkasi na Sumbawanga. Uboreshaji wa usimamizi wa ardhi, utawala bora na shughuli za uzalishaji mali endelevu zimechangia kuleta fursa za kiuchumi, kuimarisha ustahimilivu wa jamii na hivyo kuboresha maisha ya wengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, natoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja aliyeshiriki.
Pongeza USAID kwa namna mnavyoshirikiana na sisi, lakini vile vile kuwashukuru LEAT ambao walikuwa wanasimamia mradi, na tunashukuru kwa kutujengea msingi wa mabadiliko. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa kuwahakikishia kwamba Mkoa wa Rukwa utaendelea kudumisha ushirikiano na serikali ya Marekani kupitia USAID, kupitia miradi yote ambayo inatekelezwa kuhakikisha kwamba Tunaboresha na kuimarisha ustawi wa wananchi wetu kupitia miradi, lakini kupitia programu mbalimbali za kuwajengea uwezo wananchi. Kwa macho yetu, kwa masikio yetu, tumeona juhudi ambazo LEAT wameweka kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau ili kufanikisha utekelezaji wa mradi huu. Hata sisi Wanarukwa sasa tunatambulika hususani kupitia wataalamu wetu wa ardhi na maliasili kupitia mradi huu, kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana, lakini kwa namna ambavyo tutaendelea kushirikiana. Ndugu wageni waalikwa, leo tunasherehekea mafanikio makubwa ya mradi wa USAID Resilient Communities Governance, ambao ni usimamizi endelevu wa maliasili unaendelea kutekelezwa katika wilaya za Nkasi na Sumbawanga katika mkoa wetu wa Rukwa. Kupitia mradi huu, USAID kwa kushirikiana na LEAT na RUSUDEO imefanya kazi kwa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile imefanya kazi kwa karibu na jamii ili kulinda rasilimali zetu muhimu, ardhi, rasilimali misitu, maji na wanyamapori. Hii ni ishara ya dhamira njema ya serikali ya Marekani pamoja na Tanzania katika kutekeleza miradi ya kimaendeleo na ustahimilivu wa mazingira.